What's up, Kilwa Finest Gharib Mzinga. E bwana, tulikuwa kimya muda mrefu na bado tuko kimya, lakini sasa hivi angalau kuna vitu tumeshaviweka viwili vitatu tumeshaviweka sawa, na tunataka turudi kidogo kwa nguvu. Sasa tuvumiliane, lakini kubwa zaidi sasa hivi tupo katika muda wa usajili. Kumbukwe msimu tumeshauzika wa 25 26. Sasa hivi tunaelekea katika msimu wa 26 27. Kwanza nitumia nafasi hii kuwapa hongera na pongezi kwa mashabiki wote wa Young Africans ambao wamefanikisha kubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC for this campaign iliyopita 25 26. Lakini pia nipeleke appreciation na pongezi za kutosha kwa Simba Sports Club ambao wamebeba ubingwa wa kombe la shirikisho pamoja na ubingwa wa kombe la Muungano. So mambo ni mazuri kwa upande wao, yes. Lakini hata Young Africans pia walibeba ubingwa wa Mapinduzi. Kwa hiyo ni msimu fulani hivi, hizi timu mbili zote za Dar es Salaam, timu mbili vioo za Tanzania zimeoneshana msuli, kila mmoja amepambana kwenye njia yake, na finally wamefanikiwa kubeba angalau mataji mawili kwa kila upande, na wote hawa walifanya paredi kubwa kwa sababu walikuwa na deserve kufanya hizo parade kwa sababu wamepata mafanikio ya msimu huu. Lakini tukitoka hapo sasa, tetesi za usajili ni nyingi nyingi sana, na hapa huwaga tunazijadili mara nyingi, tunazijadili tetesi na eneo kubwa tunajadili hao ambao wanahusishwa, kama ni wachezaji, kama ni makocha, kama ni maofficers kutoka eneo moja kwenda na jingine. Hapa tumekuwa tukijadili. Sasa kwa wakati huu tunajadili kuhusu, tunamwangalia, maana kumjadili tayari ishakuwa confirmed kwa sababu tayari imeshathibitishwa. Tunaziangalia zile deals ambazo tayari zimeshathibitishwa tayari. Deal ambayo tunaiangalia hapa ni uthibitisho wa kocha mpya wa Young Africans. Yes, kocha mpya wa Young Africans bwana ana majina manne na majina yake mawili ni magumu kweli kweli, na ndio ambayo anayatumia. Sasa kuyatamka haya majina ni ngumu kwa sisi ambao hatuna utamaduni wa Afrika Kusini, ni ngumu. Kivipi? Hatukai hapa katika jina, kuna kitu nataka niweke sawa hapa, afu tunaendelea kumwangalia kocha mwenyewe ana nini. Majina yake ni magumu. Sasa ilivyo, ili uite jina la mtu kwa sisi ambao tupo katika matangazo broadcasting au utangazaji, unataka mtu aitwe according to native speakers, wenyewe wanamuita vipi? Na ndio maana hapo kuna utofauti kidogo. Kwa mfano, kuna mchezaji sisi tumezoea kumuita Ronaldo, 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 tumezoea kumuita hivyo. Ukimsikia mwenyewe anavyoita, aiti Ronaldo, anaita Ronaldo, Ronaldo. Hiyo ni according to native speakers, wenyewe ndo wanamuita hivyo. Kwa hiyo hata na sisi tunatakiwa tumuite hivyo Ronaldo, Ronaldo. Sasa hapa nyumbani ukiita hivyo, inawezekana kuna mtu akakucheka, akakushangaa, akaona wewe una kitu, kumbe ndo native speakers wenyewe wanamuita hivyo, anatakiwa aitwe hivyo, yani jina linaitwa hivyo according to phonology, inabidi liwe hivyo. Kuna siku ilikuwa natangaza mechi ya World Cup, ilikuwa ni DRC pamoja na Congo pale kwenye majina yale ya Kireno, kwa mfano Bruno Fernandes, Joao Neves, yes, Nuno Mendes. Hivyo Watanzania ni fresh kwa sababu ndo tunavyoona linaandikwa, kwa hiyo tunaamini linasomeka hivyo. No, ukienda kwenye phonology, Bruno Fernandes, Joao Neves, Nuno Mendes, kila kwenye ile pale inaishia na j according to native speakers. Wewe ukisema hivyo, nakumbuka kuna mtu mmoja kwenye comment aliniambia unaharibu majina, hatamki hivyo Fernandes. Mimi nishafanya research yangu, yeye anakatalia. Wasikilize wenyewe wanavyosema. Kwa hiyo hata huyu kocha na mwenyewe pia anatakiwa tumtamke kama linavyotakiwa. Kwa hiyo no excuse, inabidi atamkwe kwa namna inavyotakiwa. Ila kwenye utangazaji kuna namna ya kumsaidia mtangazaji, broadcasters. Yani mimi let's say ni presenter nafanya matangazo ya mpira, kuna namna ya kunisaidia. Namna gani? Sio kila mtu anaweza kutamka majina yote, lakini eneo la pili, kuna majina yana ukakasi. Kuna majina yana ukakasi. Kwa mfano, nakupa mfano, kuna mchezaji anaitwa Kelvin Kapumbu, yupo Zambia. Hilo jina la pili, hilo Kapumbu, kwetu sisi lina ukakasi.
Sasa kama lina ukakasi, sio lazima kumtumia hilo jina la pili. Huyo mchezaji atakuwa na majina matatu au manne au matano, kwa sababu hamna mtu ambaye ana majina mawili peke yake, ana majina mengi. Tafuta majina yake ambayo yanaweza kuitish, unaweza ukayatamka bila kuzua taharuki, bila kuzua ukakasi hivyo. Kwa hiyo ukienda kwa Japani huko kuna majina kabisa viungo vya mwanamke vya siri. Kwa hiyo inabidi utafute majina ambayo yanatamkika hayaleti ukakasi, au majina ambayo wewe unaweza kutamka bila kukosea jina la mtu, kwa sababu kukosea ni story nyingine pia. Sasa huyu kocha katika majina yake manne lipo jina moja linaitwa Firmant, lipo jina lake la Firmant. Kwa hiyo ukitumia neno la Firmant inawezekana uko sahihi, lakini haitwi hivyo. Yeye sio jina lake la kwanza, ila ni sehemu ya jina lake ambalo wewe unaweza ukatumia isilete shida. So ndio huyo kocha ambaye namaanisha, ambaye mimi mpaka sasa hivi namfahamu kwa ninavyomuita mimi, nilivyokuwa namuita miaka na miaka ni Mangithi Manqoba nilivyokuwa namuita, lakini si hivyo, wenyewe wanagongesha ulimi katata. E bwana, kazi ipo na hakuna kazi nyepesi. Kwa hiyo hapo nimejaribu kuweka tu sawa ili tuendelee mbele, mtu sije kanihukumu huku mbele nitakapokuwa namuita hivyo. Kimsingi huyu kocha ni raia wa Afrika Kusini, miaka 55, ni miongoni mwa makocha ambao walianza, amefundisha kandanda nyumbani tu Afrika Kusini, timu mbalimbali ikiwemo University of KwaZulu Natal, amefundisha AmaZulu, amepita Golden Arrows hapo, lakini pia ndo timu yake ya mwisho kupita. So kwa huyu kocha ni kocha ambaye anaifahamu sana kandanda ya Afrika Kusini vizuri sana, kwa sababu amepita timu mbalimbali pale Afrika Kusini, lakini klabu iliyomtambulisha zaidi huyu kocha, iliyompa jina zaidi na umashuhuri ni Mamelodi Sundowns ambayo alijiunga nayo tangu mwaka 2013. Amefanya kazi na makocha mbalimbali. 2013 nazungumzia, anakuwa kama kocha msaidizi, anatokea Golden Arrows, manake hapo ameshafanya kazi na makocha mbalimbali akiwemo Pitso Mosimane, Jingles, amefanya kazi na Rulani Mokwena, yes, amefanya kazi na wengi wapita wengi hapa mpaka wengine nawasahau, lakini kuna makocha wengi hapo wamepita. So hiyo inamfanya kuwa katika sehemu ya mafanikio makubwa ambayo Mamelodi wameyapata tangu mwaka 2013 mpaka mwaka 2024, na yeye kuhesabiwa sehemu ya hayo mafanikio ikiwemo ubingwa wa Champions League 2016, mataji ya ligi kuu ya kutosha, lakini kubwa zaidi ni domination ya Afrika Kusini. Football ya Afrika Kusini imekuwa dominated na Mamelodi Sundowns kwa kipindi kirefu. Ndio wakati ambao pia huyu kocha alikuwa sehemu ya hii safari. Kuna kipindi alikuwa kama head coach, hususan mwaka wake wa mwisho kabisa 2024 anakuwa kama head coach kwenye hiyo season, anakuwa kama head coach, lakini alipita hapo nyuma kama co-head coach, yani kocha mkuu lakini mko wawili au mko watatu wakati mwingine. Kwa hiyo yeye alifanya kazi na Rulani Mokwena kwenye hilo eneo la head coach. Kuna muda akawa assistant wa Rulani Mokwena, na wanakuwaga wengi akina Steve Komphela, hao wote wamepita ndani ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake haya makali ya Mamelodi Sundowns ambayo tunayaona sasa hivi, tunaona wanafanya vizuri, wanatisha. Sehemu ya mafanikio yao huyu amehusika, huyu kocha amehusika. Wote wanazungumza lugha moja, wote wanazungumza falsafa moja. That's why tumeiona Mamelodi ikiwa na hao head coaches wa kutosha na still walidominate Canada, Afrika Kusini na Afrika kwa ujumla. Wamecheza semifinals za kutosha, wamecheza quarter finals za kutosha, group stages kufika robo finali ni kitu cha kawaida kwa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa upande wao na kocha huyu ambaye amegeni hiyo experience, ameshacheza na ameshapita viwanja vingi sana vya mpira wa miguu hapa barani Afrika, so ni kocha mwenye experience ya kutosha. 2024 25 hiyo season alikuwa ni head coach wa no, alianza kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, lakini performance haikuwa nzuri. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns wali omit baadhi ya watu, waliwakata, waliwapunguza baadhi ya watu akiwemo na yeye. Baada ya kuondoka Miguel Cardoso, kumbuke ndo alikuwa head coach hapa. Baada ya kuondoka huyu, Akaenda Golden Arrows, Golden Arrows ya pale pale Afrika Kusini, Locomotive, ambayo aliwezesha kumaliza nafasi ya sita katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Lakini akiwa na Golden Arrows tulishuhudia Golden Arrows yenye sasa hapa ndo kwenye hoja nyingine, maana yake tumeangalia wasifu wake wanakotoka na mazingira namna hiyo, aina yake ya mpira ni ipi? Mamelodi Sundowns walichokuwa nakifanya ndio such caliber character ya uchezaji pia Golden Arrows. Yani maana yake ni nini? Maana yake material inawezekana ikawa tofauti. Unajua hata hapa Tanzania au kule kule England, I mean Europe, kuna kipindi tulikuwa tunasema Swansea City inacheza kama Barcelona, kwa ilikuwa inaitwa Barcelona ya Uingereza. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanapiga pasi nyingi, lakini ilishuka daraja wala haikuwa na hiyo nafasi ya kumaliza nafasi nzuri, ilikuwa bado inamaliza katika nafasi za kati za chini. But tunaposema kama Barcelona tunamaanisha kwamba wanacheza kandanda inayofanana, but kuna material yanakosekana. Kwa hiyo kucheza kama Barcelona jambo moja, lakini kuwa na material ya wachezaji wenye decision ya kufanya kama Barcelona ni jambo la pili. Kwa hiyo Golden Arrows na yenyewe pia ilikuwa inacheza kandanda safi yenye kuvutia, yenye kasi kwelikweli. Of course Afrika Kusini wanacheza mpira wa kasi sana, so hata Golden Arrows iliongezeka kasi zaidi alipokwenda huyu coach kwenda kuifundisha kwenye kumaliza season hii iliyomalizika 2025 2026 na walivyotoka kwa maana ya Mamelodi Sundowns na wenyewe pia walikuwa wanacheza mpira huo. Utofauti ni qualities. Mamelodi Sundowns wana qualities nyingi tofauti na Golden Arrows. Kwa hiyo tunachotarajia ni kuiona Young Africans ikienda kucheza maybe mpira wa namna hiyo, kwa maana ya mpira wa kasi sana, na Yanga ni maisha yao, ni kama philosophy kwa upande wao kucheza mpira wa kasi sana. So kumchukua huyu kocha, mimi binafsi nilivyoona hii taarifa nilikuwa niko za KM usiku, nakumbuka kama nimeona taarifa kama saa 7 usiku hivi. Nilivyoona ile taarifa nikasema yes, very nice. Young Africans wamemchukua mtu ambaye anasawili na mazingira yao kutokana na walivyo, ni kocha ambaye anacheza kandanda ambayo inafanana na mpira wa Young Africans au na falsafa ya Young Africans. Lakini pia faida nyingine ni kwamba huyu kocha ameshazunguka viwanja vingi Afrika kwenye michuano mikubwa ya Champions League. Kwa hiyo hii ni faida nyingine ambayo Young Africans wanaipata. Young Africans wamekuwa kistruggle kwenye Champions League, mafanikio yao makubwa ni kufika quarter finals. Kwa hiyo kumchukua huyu kocha maana yake awavushe kutoka hapa walipo kufika katika hatua za juu zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa upande wangu mimi, na wenyewe Young Africans wana qualities ndani ya kikosi, kwa hiyo huenda mambo yakawa vizuri. Hiyo ni upande wa kwanza wa shilingi. Simaanishi lazima huyu kocha aje kuperform ndani ya Young Africans, hapana, kwa sababu hata Mamelodi kuna kipindi pia hakufanya vizuri wakamtimua, lakini pia hata kocha kutoka Afrika Kusini aliwahi kufundisha Mamelodi na mambo hayakuwa vizuri. Romain Folz alitoka Afrika Kusini akaja hapa Tanzania akafundisha Young Africans na yeye alipita pale Mamelodi, lakini mambo hayakuwa vizuri. Kwa hiyo tunaweka akiba pia ya maneno, lakini ni kocha ambaye kwa picha kubwa naona anakwenda kufanikiwa ndani ya Young Africans. Iko ndo kitu kikubwa ambacho nakiona. So kwa muktadha huyu kocha, naomba niishie hapo, na wewe kwa namna ambavyo unafahamu, of course ni kocha ambaye anafahamika, sio kama ndio nimemexpose labda ni kocha mpya. No, watu wanafahamu. Kwa wewe unavyofahamu, unahisi ni kocha ambaye anatosha ndani ya Young Africans hauwatoshi? Weka comment yako kwenye comment section, bila kusahau kusubscribe Mzinga Sports.